Mara ghafla namuona ananishika mkono, yani ananibembeleza, yani unaona yani mtu kabisa ananipetipeti, yani kama kuna kitu anataka kufanya. Kama ananishika, ananichumchum, unaona shingoni, mdomoni. Nikamwambia kwani ukoje, unataka nini? Kwani nawe unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja? Basi naomba kampani yako baadaye. Nikamwambia kivipi? Ananiambia leo nahitaji kulala hotelini kwenu. Kwa hiyo naomba unipe kampani na unitafutie chumba kizuri kikubwa ambacho kina upepo. Nikamwambia sawa. Nilipomaliza kuoga namkuta naye kashavua shati, abakia na singlet na boxer. Ni mimi sikumchukulia mashaka kwa sababu ni msichana mwenzangu. Hebu njoo kitandani ukae. Nikamwambia sawa, nakuja.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida tunakusogezea taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya leo bwana, tupo na mlembo huyu, tupo bado Mwanza, au sio bwana? Tupo Mwanza, tupo kwa ajili tu ya kufahamu vitu vichache sana kutoka kwa yule mama ambaye alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mama aliyekuwa anajulikana kwa jina la Milembe ambaye aliwahi kuoa mwanamke bwana, au sio bwana? Tupo naye hapa mlembo ambaye ni jirani yake, lakini pia tutaweza kufahamu vitu vichache, na yeye anasema kwamba yeye anamfahamu, alikuwa akimfahamu sana Milembe. Tutaweza kufahamu vitu vingi na walifahamiana vipi au waliishi vipi, waliwahi kubahatika hata kuwa naye hata kwa usiku mmoja, waliwahi kuwa pamoja. Tutaweza kufahamu vitu vingi. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa maneno mekundu chini tu ya video hii yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaendelea na maisha?
Mi niko poa, maisha hivyo hivyo yanaenda, tunashukuru. Yeah.
Okay, nadhani ulikuwa ukimfahamu Milembe, au sio bwana, yule mwanamke ambaye alioa mwanamke mwenzake.
Milembe namfahamu. Yeah, Milembe ni jirani yangu na pia alikuwa anapendelea sana kuja ofisini kwangu. Yeah.
Ofisini kwako wapi? Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi hotelini.
Ukafanya kazi hotelini?
Nilikuwa nafanya kazi hotelini, ndo nilipoanza kumjua Milembe hapo. Alikuwa anakujaga kulaga chakula. Yeah.
Tunataka tuanze safari za wewe kukutana na Milembe, ilikuwaje kwaje?
Milembe siku ya kwanza kabisa alikuja kazini kwetu kupata chakula mchana, ndo nilipoanza kumfahamu hapo. Yeah.
Ehe, alikuja ofisini kwako?
Alikuja ofisini kwetu siku ya kwanza akaagiza chakula na mimi ndo nikamtengea iko chakula. Baada ya hapo nikamwacha aendelee kula, mimi nikaendelea na kazi zangu jikoni. Baada ya hapo nikija kupita muda kidogo nikaenda kuangalia kama amemaliza kula, nikampelekea bili yake, akanipatia fedha kidogo, then akaondoka zake. Yeah.
Okay, twende mwanzo mwa safari yetu. Mahusiano wewe na Milembe yalikuwaje? Mlifahamiana vipi zaidi?
Baada ya hapo siku ya pili pia alikuja kwa sababu anapenda sana kuja pale. Siku ya pili tena alikuja hotelini kwetu. Alivyokuja mimi nilikuwa upande wa jikoni, kwa hiyo sasa si alivyokuja pale hakuniona. Alienda rafiki yangu kumhudumia, akamwambia samani, namtaka dada mmoja hivi mnene mweupe kidogo na shida yeye ndo na shida naye, naomba nitie. Kweli yeye akaja akaniambia, bwana Husna, kuna mtu anakuulizia. Kwa mimi nikatoka nikaenda. Kumwenda ndo nikamkuta yeye, nikamwambia karibu. Ananiambia mimi napenda wewe unavyonihudumia, wewe ni mkarimu pia ni mcheshi. Naomba niletee chakula ninachokulaga. Sawa. Mimi nikaenda nikamwandalia chakula alichokula nikamletea.
Kwa hiyo hakutaka kuhudumiwa na mtu mwingine kwa siku ya pili. Kwa baada ya siku ya kwanza wewe kumhudumia, baada ya kuja tena hakutaka kuhudumiwa na mtu mwingine, lengo ahudumiwe na wewe.
Ya, yani huwa yani mwenyewe alivyosema kwa akija pale kazini huwa anapenda mimi nimhudumie kwa sababu anasema mimi ni mcheshi na pia ni mkarimu, yani namkarimu vizuri akiwa anakuja pale kupata chakula. Kwa hiyo alivutiwa na huduma yangu.
Kwa kitu kingine, kwa haraka haraka, ulimuona ni mtu wa namna gani kwa siku mbili tu baada ya kuonana naye? Siku ya kwanza umemhudumia na siku ya pili anataka huduma kutoka kwako. Ulihisi nini?
Hapana, siku hizi chochote, kwa sababu yeye ni mteja kama wateja wengine. So yeye tu, wengi huwa wakijaga pale kazini wanapenda mimi niwahudumie kwa sababu wanasema mimi ni mcheshi na pia ni mpole. Kwa hiyo mimi siku hizi chochote kwa haraka haraka. Kwa hiyo nikaona tu ni mteja kama wateja wengine, nikamkaribisha, nikamletea chakula anachotaka, nikamwacha aendelee kula, mimi nikaendelea na kazi yangu jikoni. Baada ya hapo, baada ya dakika kadhaa nikamfuata nimpe bili yake. Nilipompa bili yake akaniambia, samahani dada, unaitwa nani? Nikamwambia mimi jina langu Husna. Akaniambia sawa, nimependa ucheshi wako, unaweza ukanipatia namba yako ya simu ili nikiwa nakuja nikupate kiurahisi. Nikasema haina shida kwa sababu ni mteja wetu. Nikampatia namba yangu ya simu, nikamwacha pale, akatoka zake nje, akapanda gari akaondoka, na mimi nikaendelea na kazi nyingine. Yeah.
Ukaendelea na mishe zako na yeye akaendelea kufanya mambo mengine. Baada hapo nini kilitokea?
Baada ya hapo ndo huwa akija kama hivyo, siku iliyofuata hakuja. Nahisi alikuwa labda amebanwa na kazi. Alikaa siku mbili hakuja, ya tatu akaja. Alivyokuja yupo tu getini akanipigia simu. Akaniambia kuwa Husna, mimi niko hapa getini, naomba niandalie sehemu nzuri iliyotulia. Kweli, kwa sababu mimi kwa muonekano yake ni mtu asiyopenda vurugu vurugu. Kwa hiyo nikamtayarishia sehemu ambayo yenye utulivu, nikamwambia iko tayari. Akaja akakaa sehemu nzuri yenye utulivu, nikamletea chakula anachotaka, akala, akanigia bili yake, nikamgia bili yake, akanipa pesa, akaondoka. Alivyoondoka akasema kuwa atarudi tena kesho nimwandalie sehemu nzuri zaidi kushinda pale. Kweli akaondoka. Alivyoondoka sasa, baadhi ya marafiki zangu ndo wakaniambia, mbona una ukaribu sana na huyu dada, kwani unamjua? Nikamwambia hapana, simjui, bali si unajua hii ni sehemu ya wateja, inabidi tuwakarimu wateja wanaokuja, kwa hiyo mimi siwezi kumuhisia vibaya. Kweli ilipofika siku ya pili mchana, siku ya nne hakuja mchana, sasa alikuja jioni, ambao ni kama mida ya saa 12. Na sio kawaida yake, wanapenda sana kuja mchana. Alivyokuja sasa akaniambia naomba niletee vinywaji, kuna aina ya vinywaji alivihitaji, nikamletea pale kwenye meza yake. Akawa sasa anaendelea kunywa na mimi nikaendelea kufanya kazi zangu. Baadaye akaniambia Husna, naomba ukae hapa, naomba kampani yako tukae hapa. Nikamwambia hapana, hapa ni sehemu ya kazini, mimi nipo kazini. Akaniambia sawa Husna, basi naomba kampani yako baadaye. Nikamwambia kivipi? Ananiambia leo nahitaji kulala hotelini kwenu, kwa hiyo naomba unipe kampani na unitafutie chumba kizuri kikubwa ambacho kina upepo. Nikamwambia sawa. Mimi nikamwambia haina shida kwa sababu ni kazini kwangu na nina uzoefu na kazini kwangu. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo nikarudi kule, nikaenda upande wa vyumba nikawaelezea, wakamtafutia chumba ambacho kizuri. Ilipofika mida ya saa 3, yeye ndo akasema naomba unielekeze chumba changu kilipo. Kweli nikampeleka hadi chumba chake kilipo. Akaniambia tena, Husna, naomba kampani yako leo. Na mimi sikusita kwa sababu ni msichana mwenzangu. Nikamwambia sawa, subiri niende ofisini pale nikasaini, niache vifaa vya kazi nije huku. Akaniambia sawa. Yeye nikamwacha chumbani anapata vinywaji vyake, mimi nikashuka huku nikasaini saini, nikapanda juu. Tukawa sasa tuko chumbani mimi na Milembe. Akawa sasa ananiuliza unaishi wapi? Nikamuelekeza sehemu fulani. Akaniambia ya mbona mimi huko ndo ninapokaa, kumbe sisi ni majirani. Nikamwambia ndio. Sawa. Baada hapo akaniambia unakaa na nani? Nikamwambia mimi nakaa na wazazi wangu. Yaani tuliongea vitu vingi sana.
Wakati huo mpo wapi? Mpo chumbani?
Wakati huo tupo chumbani.
Oh, akashachukua chumba hotelini kwenu.
Alichukua chumba hotelini kwetu. Basi nikamwambia haina shida. Nikamwambia mimi nimechoka sana, acha kwanza nikaoge nije nijipumzishe. Sawa. Nikaenda mimi nikaoga. Nilipomaliza kuoga namkuta naye kashavua shati, abakia na singlet na boxer. Ni mimi sikumchukulia mashaka kwa sababu ni msichana mwenzangu. Basi nikaacha ile simu yangu kwenye chaji, nikapanda kitandani, nikakaa kitandani.
Akaniambia, Husna, kwani unaniogopa? Mbona kama una wasiwasi? Nikamwambia hamna, nikuogope nini sasa? Mara ghafla namuona ananishika mkono, yani ananibembeleza, yani unaona yani mtu kabisa ananipetipeti, yani kama kuna kitu anataka kufanya. Nikamuuliza kwa nini upo hivi? Kwani unataka ufanyeje? Akaniambia wewe tulia Husna, naomba unisikilize. Naomba unisikilize mimi, nitakupa kiasi cha fedha hiki hapa kidogo kitakusaidia, nitakupa kesho asubuhi, ila naomba unisikilize mimi ninachotaka. Nikamwambia kwani unataka nini? Mbona sikuelewi? Akaniambia kuwa mtulivu, nisikilize nini mimi nataka. Kweli kabidi sasa mimi nimwache nimuone anataka nini. Nikamwacha, akawa ananishika, ananichumchum, unaona shingoni, mdomoni. Nikamwambia kwani ukoje, unataka nini? Kwani nawe unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja? Yeye akacheka, alipocheka akasema naomba utulie na naomba usikilize mimi ninachotaka, nitakupatia unachotaka. Nikawa sijamuelewa kiharaka haraka.
Okay. Wakati huo anakueleza vitu kama hivyo, ilikuwa ni muda gani? Ni usiku au
Na ni usiku kama mida ya saa 7 hivi, ni usiku sana.
7 ya usiku?
Yeah.
Na before hujakutana naye, kuna baadhi ya watu huenda labda tayari walishakwambia kwamba huyu mtu yupo hivi na hivi na hivi, na huyu mtu ana tabia hii na hii na hiyo. Kukutana na watu ambao walikushauri.
Hapana, yani kwa mimi sio mtu wa sana mtu wa watu. Ila huwa nikiwa kazini ndo naongea sana na marafiki zangu. Na marafiki zangu mimi hawakuniambia kuhusu chochote kuwa Milembe anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, hapana. Hakuniambia chochote na mimi sikujua chochote kuhusu yeye. Yeah.
Baada hapo sasa anafanyaje? Una nini?
Sasa mimi akawa sasa ananishika, ananichumi, nikawa namshangaa. Akaniambia Husna, kuwa mtulivu, nitakupatia kiasi cha fedha chochote unachotaka, ila kuwa tu mtulivu. Sasa ananishika, ananikisi.
Tuendelee.
Basi baada ya hapo ndo mimi sasa nikawa namshangaa sana mpaka yakawa hana furaha na iko kitu anachotaka kufanya. Nikamwambia kwani Milembe unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, mbona kama unataka tufanye kitu hicho? Akaniambia yeye kuwa tu mtulivu. Sasa mimi sikumuonesha hali ya ushirikiano. Yeye sasa akasema una amani au furahii hiki kitu? Nikamwambia hapana, mimi kwa kweli sifurahii wala siridhishwi na iko kitu cha kufanya leo. Basi yeye akaniambia kama upo tayari basi. Mimi nikawa sasa yani ninaogopa, naonesha hali ya uoga. Akaniambia basi Husna, nenda kaoge. Nikanyanyuka pale kitandani nikaenda kuoga. Nilivyoenda sasa kuoga chooni, sasa najiuliza kwani ndo matomboi wanakuwa hivi, watumia wasichana wanawake wenzao. Sasa nikawa najiuliza, najiona ni kama nimekosea, mwili wangu hauna amani. Yaani nika sasa naogopa.
Unaogopa kwa kile ambacho kimetokea, mwenzako kukushikashika, mwenzako kufanya kile kitu ambacho kama angekuwa mwanaume angeweza kushika nafasi yake.
Yeah, yani nilikuwa naogopa kwa sababu mimi sijawahi hivyo vitendo na sijawahi kumuona mtu akiwa anafanywa hivyo. Kwa hiyo nikawa naogopa. Nikawa sasa sina amani. Baada ya hapo nikatoka kule chooni nikarudi kitandani. Rudi kitandani, nilivyorudi kwenye kiti akaniambia Husna, njoo ulale kitandani, usiwe na wasiwasi. Sifanyi tena maana naona huna amani, usije ukanichukia bure. Nikamwambia kweli naogopa na sina amani. Akaniambia sawa, basi njoo kae ulale. Nikatoka pale nilipokaa nikaingia kitandani nikawa nimejilaza. Akawa sasa ananibembeleza, yani kama ananitoa wasiwasi, ananibembeleza, ananishika. Nikamwambia mimi naogopa sana. Kweli Milembe wewe unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja? Akasema Husna, nikwambie kitu, acha tu hizo mada kwa sababu wewe mwenyewe haupendi kufanya hiko kitu, basi tupotezea. Kweli basi mimi nikajikuta sasa ni mtu wa mawazo, na yeye akawa ananibembeleza bembeleza. Kweli mimi usingizi ukaja ukanichukua. Ulivyonichukua sasa, nilivyoamka asubuhi yeye sikumkuta. Yaani yeye aliwahi kuamka zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo lakini fedha aliniachia kweli ni 500,000, Aliniachia kwenye meza. Nilivyoamka asubuhi nikaoga, nikaangalia ni fedha nyingi sana. Nikachukua hela nikaweka kwenye pochi nikashuka kazini chini. Ila kweli siku hiyo sikuwa na amani, nilikuwa nina mawazo sana.
Okay. Au unavyoendelea kuwa naye ukuweza kumuhisi kwamba huyu mtu anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja kwa muonekano wake, lakini pia kwa vile ambavyo yeye unamuona kwamba maongezi yake ilikuwaje?
Yaani yeye maongezi yake ukiongea naye yani ni unaongea ni kama mwanaume, kwa sababu yeye mavazi yake huwa hapendi kuvaa dela wala gauni. Yeye ni t-shirt, suruali na pants na shati ndio mavazi yake zaidi. Yeah.
Hayakuweza kukushtua kwamba huyu mtu kwa nini siku zote anavaa jinsi modo nini na nini?
Mimi sikuweza kushtua kwa sababu ule ndo muonekano wake. Yaani baadhi ya watu wanaomjua anasema ule ndo muonekano wake, anapenda kuvaa suruali, jeans, pensi na t-shirt au mashati ya mikono mirefu. Ndo mavazi yake. Kwa hiyo mimi sikushtuka, kwani sio matomboi wote huwa wanafanya mapenzi ya jinsia moja, hapana. Wengine tu wanapenda kuvaa tu sababu ndo wanapenda kuonekana hivyo. Kwa hiyo mimi sikumuhisia vibaya. Yeah.
Lakini kwa mara ya kwanza ulikuwa unajua kabisa huyu huenda kawa ni tomboy.
Yeah. Yaani kwa mara kwanza kabisa kweli nilimuona yule, nilijua ni tomboy kwa sababu ni muonekano ule wanavaa ni wanawake ambao ni majike dume, yani ni matomboi kwa njia, kwa maneno mepesi. Ukisema tomboy watu wanaelewa kiwepesi zaidi. Yeah.
Bwana, vipi kuhusiana na marafiki zako baada ya kuona upo karibu sana na Milembe, lakini pia baada ya kuwa karibu au baada ya kuwa na mahusiano, urafiki ulivyoendelea kuzidi, huenda kuna vitu fulani viliweza kubadilika kutoka kwako. Kuna baadhi ya watu waliweza kuliona hilo.
Yeah, baadhi ya watu kweli walikuwa wananijua, wanajua kama mimi najihusisha na mapenzi ya jinsia moja kwa kuwa nilikuwa na ukaribu naye sana. Akija pale kazini, yani mimi ndo wa kwanza kunicheki mradi nimwandalie chakula. Akija pale mimi ndo wa kupiga naye story sana. Kwa wengi walikuwa wanajua kama mimi najihusisha kweli na mapenzi ya jinsia moja. Yeah.
Vipi, kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakimisi kutoka kwake kwa hapo tu ambapo mmefikia? Yani imefika leo amechukua chumba mkalala pamoja, licha ya kwamba kufanya hivyo, lakini huenda kuna kitu labda huenda ulikuwa unakimisi sana kutoka kwake. Ni rafiki yako, kuna vitu fulani amekusaidia, lakini kuna kitu fulani ambacho huenda alikusaidia wakati ukiwa na tatizo fulani. Unataka tujue hicho.
Yaani mimi Milembe huwa akijaga kazini kwa kweli huwa mimi mwenyewe napata amani. Kwanza kabisa ananiachia fedha kidogo za kutumia. Yaani hata kama mimi alivyoniambia labda twende chumbani, mimi sikuhisi chochote kwa sababu yeye ni msichana kama mimi. Yaani kwa wepesi hadi sikuhisi chochote kwake yeye. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu na amani, nikajua tu kama rafiki kama rafiki, tutaenda tu kupiga stori za kawaida, badilishana mawazo hivyo. Kwa hiyo sikuwa na amani, sikuwa na mashaka yoyote na yeye. Yeah.
Kuna tatizo naye lolote?
Sina tatizo naye, na ndio maana mpaka sasa hivi nilivyosikia, nilivyoona Milembe ameuawa, nimeumia sana sana. Yeah.
Na vipi baada ya sehemu ushafahamu kuwa ushakuwa na mahusiano na yeye, lakini pia urafiki namaanisha ulikuwa hujasikia kwamba yeye alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja hadi kuoa kabisa mwanamke mwenzake?
Hapana, kipindi ambacho mimi ni huwa nakujaga kazini kwake na kazini kwetu na mimi alikuwa na urafiki na mimi. Kwa kweli kwa kitu sikusikisikia. Baada ya muda tu, muda ni muda kidogo ndo nilipokuwa na urafiki naye karibu sana. Nikaja ndo nikasikia watu wanamzungumzia kwa yeye ameoa mwanamke mwenzake. Kweli nilimuuliza, kwa kweli nilimuuliza Milembe, eti ni kweli umeoa mwanamke mwenzako? Aliniambia hapana. Kwanza alinificha kwa sababu hawezi kusema yote yake. Alinificha ficha, baadaye nikamwambia we ni best yangu, we ni rafiki yangu, niambie tu ukweli. Kweli akaniambia bwana, mimi ndio nimeoa mwanamke anitimizie haja zangu. Kwa mimi hivi unavyoniona ni kama na watu wengine. Kwa na mimi pia nina matatizo yangu kwa watu, mtu atakiwa anitimizie. Kwa kweli mimi niliumia kidogo kwa alivyoniambia hivyo.
Ukumwambia kwamba mbona wewe kama ni mwanamke unataka, kwa nini unataka mwanamke?
Yaani mimi sikuambia kwa sababu gani, yeye mwenyewe alishasema kwa yeye kashajitolea kuwa ameoa. Kwa huwezi Ukamhoji sana ataona kama unamuingilia kwenye maisha yake.
Okay. Imetokea kitu kama hicho na tayari kuna baadhi ya watu wanafahamu, au sio bwana? Vipi kwa upande wa ndugu zako wewe, au kuna ndugu zako yote ambao walifahamu kwamba wewe mlikuwa na urafiki na huyo mtu anaitwa Milembe?
Hapana, hamna ndugu yangu yoyote anaojua, hamna ndugu yangu yote anojua, hajui mamangu wala ndugu yangu yoyote, bali ni marafiki zangu, baadhi ya marafiki zangu wa kazini ndio walikuwa wanajua labda mimi natembea naye, lakini mimi sijawahi kutembea naye.
Jua.
Mimi aliwahi tu kunitaka kimapenzi, alivyoona mimi sikukifurahia kile kitu, kwa hiyo yeye akakipotezea. Kwa hiyo mimi sikufanya naye chochote, bali akabaki kuwa kama best. Yeah.
Okay. Hili sakata limekuwa kubwa sana kwa sasa hivi, nadhani limekuwa likija kwa kasi sana. Kumekuwa na rafiki yako ambaye alimuoa mwanamke mwenzake, lakini pia na wewe ulikuwa ni muhanga wa hilo tatizo. Tunataka tufahamu vitu gani ambavyo unaishauri jamii, wazazi ambao asilimia kubwa wanalia sana na baada ya watoto wao kuwa na kitu kama hiki.
Yaani kwa mimi nawashauri sana wazazi. Yaani ukimuona mwanao ana tabia, yani yupo, yani ni kama mwanamke anavaa nguo za kivulana ajifanya kama tomboi, kwa kweli inabidi umkemee, kwa sababu hivyo kitendo kwa kweli hakipendezi. Ya, na kwa mwanaume ukimwona mwanao wa kiume anajihusisha, anakuwa ni kama sijui nisemaje, ila kwa kweli wazazi tuwe makini na watoto zetu, tuwe nao makini sana. Na hisi na pia wengi sana wanaharibika kupitia hizo boarding, ni wengi sana wanajifanya wanaharibika sana huko boarding. Yeah.
Wazazi wawe care na watoto wao.
Wazazi wawe care sana na watoto. Yeah.
Na vipi kuhusiana na dini? Dini ifanye nini ili iweze kuondokana na ile wimbi ambalo kwa sasa hivi limekuwa kubwa?
Na yani kwa dini za Kikristo huwa sana mapadi wanaongeaga sana hivyo vitu kwa wanawake, yani jamii imeharibika sana, dunia imeharibika sana. Wanawake kwa wanawake wanaoana, wanaume pia kwa wanaume wanalawitiana. Yani kwa makanisani nawaomba wazidi kuwahubiria, wazidi kutuhubiria, ila wazazi tuelewe kwa wepesi. Na kwa Islam pia mawaidha yapo huwa yanasema sana.
Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na mrembo huyu bwana ambaye alikuwa ni mhanga kidogo kwa kile ambacho kiliweza kutokea. Alikuwa alinusulika kuwa kwenye mapenzi na mwanamke mwenzake, kama ambavyo tuliweza kuona kwamba Milembe aliwahi kumuoa mwanamke mwenzake na kumvisha pete kabisa, au sio bwana? Hiyo video ipo na ipo mtandaoni, na kumbuka kwamba kile kitu ambacho nakifanya mtandaoni basi kinaonekana, uweze kuficha, lakini hili tatizo limeendelea kuwa kubwa kwa sasa hivi.